Na tena sitoacha kutoa unabii wa aina yoyote. Unabii wote Mungu anaonipa nitasema, lakini niipongeze timu ya Simba na kwa ushindi wa jana, kwa sababu ndiyo maombi ya Watanzania wengi walionipigia simu kwamba niombee tu tarehe 19 ishinde, na nimefanya hivyo. Na zaidi ya yote unabii niliokuwa nimeutoa kwamba Simba haitanyakua kombe la Afrika. Kwa habari ya jana kushinda, niliomba nikasema na nikaposti kwamba itashinda bao 2. Sasa kuna watu mnapotosha, msipotoshe unabii ninaotoa. Acheni kupotosha, nitasimamia kwenye maono yangu. Simba sipotubu wakaacha kuegemea upande mmoja wa dini, hakika kombe la Afrika mtachukua, lakini kama sivyo hamu.
Na hii ndiyo video ambayo mchungaji huyu aliposti siku ya jana akiongelea kuhusiana na mchezo wa jana. Ilikuwa ni kabla ya mchezo wa jana kati ya Simba dhidi ya AS Vita Club. Naomba msikilize kwa makini, alafu utaniachia maoni yako kuhusiana na alichokisema hii leo. Je, ni kweli sisi ndo hatukumuelewa vibaya au yeye ndo alituchanganya? Utaniachia maoni yako hapo chini katika sehemu ya komenti chini ya video hii. Msikilize hapa mchungaji Mashimo siku ya jana kabla ya mchezo.
Maono ya unabii wa ushindi wa timu ya Simba kuchukua kombe la Afrika, na vile vile nikaleta maono ya unabii ya Yanga kuchukua kombe la ligi hii inayoendelea hapa Tanzania, kwa sababu timu ya Simba ya kutokuwa na mioyo ya shukrani na viburi, leo ninaiondoa Simba kwenye ushindi wa kombe la Afrika leo tarehe 16 ya mwezi wa 3 2019. Pesa zao zote walizonazo mfadhili haziwezi kuwasaidia kushinda. Na nawaambia ukweli, hamuwezi na hamuwezi. Ninawaondoa na nimewaondoa kwenye kombe la Afrika. Mimi ni mchungaji wa mitume na manabii na maaskofu Tanzania. Yeyote mwenye kupinga na apinge, lakini hamuwezi mkapinga maneno ya unabii wangu aliyonipa Mungu. Simba.